Maisha yake anaishi kwa kupiga mziki, watoto tunajua. Uislamu mziki unasemaje? Ni halali sisi mziki kuusikiliza? Si ni jambo la shetani? Kwa hiyo huyu anafanya kazi za shetani, amelaaniwa.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na nikukumbushe tu ya kwamba kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa unakubali ya kwamba moja kati ya tukio ambalo limechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni linalomhusu msanii wa Bongo Flava Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa gumzo kwa siku hizi mbili mara baada ya kauli yake ambayo imezua utata kwa Waislamu na pamoja hata wale ambao sio Waislamu kuhusiana na kile kitu ambacho wamekizungumza kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa mara baada ya Harmonize kuongea hii kauli, mashehe tofauti tofauti wameongea mitazamo yao, lakini kwa sasa tunazungumza na mmoja kati ya maimamu kutoka kwenye msikiti wa Nuri unaopatikana Temeke Mbuyuni, kupata mawazo yake, mtazamo wake juu ya kile kitu ambacho Harmonize amekizungumza, lakini kubwa zaidi dini inasemaje kwa yeye anavyofahamu kwa kauli hii ya Harmonize. Sheikh Kaiswali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Imamu, bila shaka taarifa ama kile kitu ambacho Harmonize amekizungumza bila shaka umekisikia.
Naam, nimekisikia.
Mtazamo wako ni nini hiki ambacho Harmonize amekizungumza? Unahisi yuko sahihi kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawa ni mwanamke ama hayupo sahihi? Tuanzie hapa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia muda huu kukutana na kuzungumza jambo hili ambalo mashekhe mbalimbali wamelizungumza kwa namna ya ujuaji wao katika dini. Allahumma salli ala Muhammad. Mimi kwanza fikra zangu nizirudishe nyuma kidogo na niwakumbushe Waislamu na baadhi ya mashekhe, si kwa maana ya kuwafundisha, kuwakumbusha kwa nini huyu mtu amefika mahala amezungumza neno hili. Watu wengi tunamjua Harmonize, kazi anazofanya, maisha yake. Mimi niulize swali, je, maisha yake watu wanaona ni maisha ambayo Mungu anampendeza?
Maisha Harmonize.
Maisha yake anayoishi kabla ya Harmonize mpaka sasa akawa Harmonize anajulikana dunia nzima inamjua. Maisha yake Mungu yanampendeza? Kiufupi maisha yake Mungu hayampendezi. Yaani huyu maisha yake anaishi kwa kupiga mziki, watoto tunajua. Uislamu mziki unasemaje? Ni halali sisi mziki kuusikiliza? Si ni jambo la shetani? Kwa hiyo huyu anafanya kazi za shetani, amelaaniwa. Na watu wengi wanajua maana ya laana. Laana wanasema wanazuoni, at-tardu min rahmatillah. Ukisikia mtu huyu ana laana ya Mungu, maana yake mtu huyo amefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Yaani ile huruma ya Mwenyezi Mungu huyu hana, kwa sababu ya kazi zake anazofanya. Kwa hiyo mimi nilitegemea sio yeye tu, na mwingine na mwingine, wasanii wote ambao wanaishi katika masuala ya muziki tunajua wao ni wafuasi wa shetani, kwa sababu kazi zao ni za kishetani. Kwa hiyo yeye kuzungumza neno kama hili, tulitegemea ipo siku atazungumza kama yule, namkumbuka nyie Afande Sele, maneno yaliyomtoka kuhusu Mungu baada ya mheshimiwa kufa, alimtukana Mungu. Sasa sisi tulitegemea kwa sababu maisha yao ni ya shetani, lakini sio hivyo tu. Umeona wapi anayekunywa pombe akawa na rehema ya Mungu? Mtu anayekunywa pombe yupo katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema laana Allahu al-khamra wa sharibaha, pombe na anayekunywa pombe. Mungu ameilani pombe na mtu anayekunywa pombe. Mtu akinywa pombe huyo ni shetani, ametoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Sio kunywa pombe tu. Wewe unamuona yule yupo kama mwanamke, yeye mwenyewe yupo kama mwanamke.
Harmonize.
Harmonize ya sio ana kipini, anasuka. Sisi tumeruhusiwa Waislamu kusuka. Kwa hiyo bado yeye mwenyewe analaaniwa kutokana na nini? Yupo katika misingi ya laana, anaishi katika kiushetani mtupu. Sio kuweka kipini na kusuka, ana matatuu mwili mzima yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwashimatu walmustawshimat, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuchola tatuu na anayechora. Anayecholwa amelaaniwa na anayechora na amelaaniwa.
Kwa hiyo si ajabu yeye kuzungumza maneno haya, na yatazungumzwa mengi. Wengi wamezungumza kumfananisha Mungu vile wanavyoona wao sawa, kutokana na maisha yao ni maisha ya laana. Kwa hiyo mimi sijashangaa nilivyosikia yule bwana akazungumza vile, nikamwona nikamfananisha tu yeye na Firauni sawa. Si tumeelewana ndugu mheshimiwa? Kwa maana Harmonize kumfananisha Mungu na demu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwake yeye ni sawa, lakini kwa sisi Waislamu asisubutu Muislamu kufanya hivyo. Mimi simuhesabu kama yeye Harmonize ni Muislamu. Ili awe Harmonize Muislamu na tukae naye tuzungumze naye, ni lazima arudi kwa Allah, atubu madhambi yake, aache mziki wake, aache mambo yake yote. Akizungumza tunasema sasa huyu kakosea, tutamuita, tutazungumza naye, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ulichokikosea akifai, basi atakiacha na maisha yataendelea. Kwa sababu sisi kwanza kuna watu wanasema katukosea Waislamu, kajikosea mwenyewe. Sisi Waislamu kaida yetu ni subira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukana na watu wengi, kafananisha mambo mengi makubwa. Sisi hatusemi katukosea sisi, yeye kamkosea Mungu. Kamkosea Mungu. Sasa yeye ana Mungu wake, sio Mungu tunamjua sisi ambaye aitwa Allah. Aliyemfananisha yeye ni Mungu wake anayemjua yeye. Yupi anamjua yeye? Kanukuu katika mazungumzo yake, kasoma qul Allahu ahad Allahu samad, tena akasema tena vitabu vya dini vinasema qul Allahu ahad Allahu samad. Angekuwa Muislamu asingesema vitabu vya dini, angesema kitabu chetu cha Waislamu kinasema Mungu afanani na kitu chochote. Lakini sasa vitabu vya dini kavitoa Mungu Baba vya Wakristo, asema kitabu cha Kristo cha watu wa dini, kwa maana yeye hana dini kwa msimamo. Kwa hiyo mimi sijashangaa kuzungumza maneno hayo.
Umesema kwamba humuhesabii Harmonize kama ni Muislamu, na wakati anafanya mazungumzo yale, kuna baadhi ya comments zilikuwa zinasema kwamba wewe ni Muislamu, unafahamu kwamba Harmonize jina lake halisi ni Rajabu, na pamoja na kusoma surati ipi ulisema?
Ikhlas, qul Allah.
Kul huwallahu kama alivyosema hapo. Watu wakamwambia Harmonize wewe ni Muislamu, na mzee wako ni shehe mkubwa kijijini kwenu, unadiliki kuzungumza maneno kama haya. Kusoma sura Kul huwallahu na jina lake na pamoja na malezi ambayo ameyapata kwa wazazi wake, hatuwezi kumweka kama ni Muislamu. Kwa nini anafikia hatua kama hii?
Kuzaliwa mtu na mtu aliyekuwa Muislamu si kwa maana kizazi chake pia kuwa Muislamu. Inawezekana baba yake shekhe kweli, lakini mtoto kamponyoka, kaamua kuingia katika dini nyingine. Hilo si tatizo. Na kuitwa Rajabu katika Uislamu sio issue. Yaani sisi hatuangalii majina katika Uislamu. Umeelewa? Mtu anaweza akaitwa Rajabu lakini Mkristo. Ndio maana hata ukienda Saudia huko, ukienda Yemen, ukienda wapi, utakuta Waarabu lakini Wakristo wengi tu wapo. Kwa hiyo yeye kuitwa Rajabu, mashallah, jina zuri, lakini si kwa maana ndio Uislamu kwamba yeye ni Muislamu. Nimesema si Muislamu kwa sababu kwanza kazi yake anayofanya si ya Kiislamu. Mziki si katika mila ya Kiislamu. Kujichola tatu si katika mila ya Kiislamu. Si unanielewa ndugu yangu? Kujifananisha na mwanamke, kipini, hereni na vitu vingine si katika Muislamu. Na nimesema analaaniwa. Na laana ni mtu kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye si Muislamu. Si unanielewa ndugu yangu? Yeye si, angekuwa Muislamu tungemuona msikitini. Angekuwa Muislamu tungemuona anafanya kazi za dini. Lakini yeye sio Muislamu shekhe. Yeye ni ana jina tu la Kiislamu. Si unanielewa? Na mimi nanukuu nukuu yake ya kusema kwamba vitabu vya dini vinasema. Kama ingekuwa Muislamu angesema kitabu chetu, mimi naona nazungumza hapa, Mtume kasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani kwamba yeye hafanani na kitu chochote. Alafu mwanadamu kasi Waislamu itikadi yetu kwamba unatakiwa ukitaka kumfikiria Mungu yukoje, hebu viangalie viumbe vya Mungu vikoje, utapata tu faida kubwa tu. Ukiviangalia viumbe vya Mungu tu alivyoviumba, majabali, bahari na vitu vingine, utapata. Akili yako lazima Muislamu ifike mahala igote hapo. Usitaki kulazimisha kila kitu. Ukitaka kujua hilo, hebu jiulize wewe, kama unataka kila kitu kutaka kukijua, hebu wewe akili unayo huna? Wewe mtangazaji, akili unayo huna?
Nayo.
Unayo. Hebu nikikwambia nionyeshe akili, utanionyesha? Kwa nini usianze kudiscuss akili ni kitu gani? Au unaamini akili ni ule ubongo? Vipo vitu havionekani na vipo sisi tunaamini vipo. Sawa? Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuona? Hajamuona, lakini sikamwamini. Mbona asingemdiscuss Mtume kutaka kujua? Maana Mtume alikuwa na huruma kubwa.
Hakuna. Mtume katukanwa, mtume kadhalilishwa, lakini alikuwa watu anaishi nao kwa muamala mzuri. Sasa yeye aone kwamba kwa sababu ya huruma ya mwanamke alivyo, anawasamehe watu, anafanya hivi, anaishi na Mungu ndio yupo hivyo. Sasa huyu sio Muislamu. Mimi naitakidi kwamba Harmonize sio Muislamu kwa sababu ya kazi zake anazofanya na mambo yake anayofanya yote. Muislamu hawezi kuishi katika mitindo anayoishi yeye. Na hili liwafikie wasanii wote, wasanii ambao wanaamua kufanya kazi za shetani, wajihesabu wakifa katika misingi. Kama kuna Muislamu yupo ambaye anafanya kazi za kishetani, anasuka, anakunywa pombe, anafanya zinaa kama hivyo, watu wanabadilisha wanawake, mara katembea na huyu. Walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, lau si madhambi Mwenyezi Mungu asingeweka mlango wa toba. Kwa hiyo wao wanatakiwa warudi kwa Allah, kama wapo Waislamu warudi kwa Allah kwa hayo wanayoyafanya. Lakini Harmonize muda mrefu tunajua yule sio katika Waislamu, ni mtu tu, sio? Umeelewa shekhe? Kwa hiyo kumfananisha Mungu na mwanamke, atajua yeye na Mungu wake na laana yake. Mimi si hata sitoi hukumu kwamba eti yeye sasa yule ni Muislamu, kwa hiyo asizikwe katika makaburi ya Waislamu, sijui nini. Anaweza akatubu akahama katika dini yake akaingia katika Uislamu, sisi tutampokea, Mungu atamsamehe madhambi yake. Lakini Harmonize mimi naamini sio Muislamu, yaani mimi ndo naamini hivyo. Na kama yeye Muislamu atuhakikishie kwamba yeye ni Muislamu, aachane na mambo yake yote ya ajabu anayofanya.
Hapo ndo ndipo ambapo mimi nataka nije hapo. Baada ya Harmonize kuzungumza haya, hapo mengi ambayo amezungumzwa. Mashehe kila mtu ameongea la kwake. Wengine anasema kwamba akifa asizikwe, wengine anasema kwamba akifa asizikwe na Waislamu. Kwa wewe ambaye unafahamu, nataka nifahamu kwa jinsi unaofahamu wewe, kwa hiki ambacho amekizungumza hukumu yake ipoje?
Alhamdulillah. Tuchukue mfano maneno haya akayazungumza mtu aliyekuwa ni Muislamu. Muislamu hasa itikadan kwamba huyu ni Muislamu, anamjua Mungu, sawa? Kwa maneno yake sisi, mimi la kwanza naliona la maana kwanza ni kumwita, kukaa naye, kumuuliza, bwana, kwa nini umezungumza hivi? Ili yale maneno yake tuyaelewe. Unajua watu wa sasa wengi wanaishi kisifa sifa, hasa katika haya maisha ya kimitandao. Maisha ya kimitandao, mtu anakaa anafikiria, sijui nifanye nini, sijui nitafute kitu ili nipate pesa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo naamini kama ataitwa na viongozi wa dini wakubwa wakakaa naye, wanaweza akamwambia, kwa mimi nimesema vile, nimesema vile, 1 2 3 4 5. Umekosea. Kwa kumfananisha Mungu na mwanamke umekosea, na jambo hili litakufanya wewe uwe umeritadi kabisa, sio Muislamu. Kwa hiyo mimi naungana na mashehe wote wanasema kwamba kama ni kweli kuna Muislamu katamka hivyo, huyo kweli katoka katika Uislamu. Ili arudi katika Uislamu, toba juu yake inamfaa. Anatakiwa lazima arudi fauran kwa Allah, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale aliyosema, sababu binadamu anakosea tu, hakuna binadamu alokamilika. Yeye kama binadamu kakosea, basi arudi kwa Allah kwamba nimekosea, basi maisha yake yataenda vizuri. Lakini kama atakuwa amebaki katika msimamo wake huo, akifa kweli sio Muislamu, hafai kuzikwa na Waislamu wala kufanya mambo ya Kiislamu. Akifa sio Muislamu na hafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu kwa sababu sio Muislamu.
Harmonize.
Harmonize kama atakuwa kweli ni Muislamu, narudia tena, kama atakuwa kweli ni Muislamu na katamka maneno haya na yeye anajua kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote, hana mfano wa kitu chochote, na sisi tumepewa mwisho wa kufikiria kuhusu Mungu, si umeelewa? Akifa katika hali hiyo sio Muislamu sahihi na hafai kuswaliwa, akazikwa, akatupwe tu kama anavyotupwa watu wengine.
Kuna kauli ya shehe mmoja imesikika akisema kwamba anawapa wito Waislamu wote wajaribu kuzitenga kazi za Harmonize, wasimsupport kwa lolote. Wewe mtazamo wako upoje? Yupo sahihi?
Mimi hapo kidogo nitaenda tofauti na huyo shekhe aliyosema kwamba tuzitenge kazi za Harmonize. Harmonize ana kazi gani ambazo sisi Waislamu tutaridhia kufanya naye kazi? Kazi gani? Yeye anapiga mziki. Sasa sisi Waislamu tunahusika na masuala ya mziki? Haihusiani sisi. Labda angekuwa anafanya biashara kwamba anauza biashara fulani aidha Waislamu, lakini yeye anapiga mziki. Sasa sisi mziki wake wa nini sisi? Mziki wake wa nini? Yeye shetani, watanunua mashetani wenzake wanapenda mziki wake, lakini Muislamu hawezi tuzitenge kazi za Harmonize. Hatuwezi kuzitenga kazi za Harmonize, kazi zake ni zake yeye za kishetani. Sisi Waislamu tabaki katika Uislamu. Ingekuwa anauza sabuni tukisema Waislamu sasa kwa ushenzi wa huyo mtu tuzitenge kununua biashara zake kwa sababu katuharibia Katutenga katika maisha yetu ya kiibada, katuridhishia Mungu wetu sisi kama Waislamu. Sasa si mziki unatuhusu sisi mpaka sisi tumtenge Harmonize katika biashara zake? Atajua yeye na Mungu wake. Akifa katika hali yote nenda motoni. Si hiyo sio kazi yetu, Sheikh. Kwa hiyo binadamu kuteleza ndo kawaida katika maneno. Lakini kama ni kweli na uliza kusema kama ni kweli Harmonize yeye ni Muislamu. Kama kweli Harmonize yeye ni Muislamu, basi ana haki ya kutubu madhambi yake. Lakini mimi najua Harmonize sio Muislamu. Yaani ndio nimesimama hapo. Harmonize sio Muislamu. Hata kama kazaliwa na Muislamu. Malezi itakuwa yameenda wrong hapa. Baba yake labda pia na baba yake yenyewe inawezekana ikawa kidogo elimu yenyewe imempitia mbali. Yeye kafurahi mwanae kumwona anapiga mziki, lakini mtu wa Kiislamu, baba wa Kiislamu hawezi kubali mwanae apige mziki.
Sawa, neno la mwisho la kumalizia lolote?
Mi niwahusie Waislamu wote wanaojijua wao ni Waislamu. Haya maisha duniani tunapita tu. Haya maisha duniani tunapita, na kila mtu ataulizwa kuhusiana na maisha yake haya ya dunia. Chunguza mwenendo wako wa maisha wa kila siku, ili isije ukatoka katika mila ya dini yako kwa sababu tu ya kutaka kupata wafuasi wengi katika hayo mambo yenu ya kimitandao. Usiishi hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mtu kamkadiria maisha yake. Mwenyezi Mungu atakupa. Acha kutaka sifa za kibwege kwa kuwaridhisha watu duniani kwa sababu ya upumbavu wako tu kutaka pesa. Pesa hizi zichunguzeni. Si Uislamu wanasema mali na watoto ni fitna, jihadharini nazo. Watoto wenu na mali zenu jihadharini nazo. Sasa wewe usijione kama umemaliza hii dunia yote yako. Maneno unayozungumza katika media yanaishi. Wewe utakufa, maneno yale yataishi. Kuna watu watakuja wengine wataona maneno yako ni sahihi, uone utakuwa umetengeneza tabaka kubwa la watu kufuata wewe, na wewe unaitakidi kwamba eti wewe ni Muislamu na hali ya kuwa haupo hivyo. Sasa uone wewe ushakufa kipindi hicho, maneno yako yanaishi. Watu wangapi wanayaangalia? Watu wangapi wanayasema? Uone kwamba utakuwa umepata bado wewe umepumzika akhera, lakini hutopumzika, utapata madhambi kwa sababu maneno yako yanaishi ya haramu. Kwa hiyo mimi niwaombe hao wanaojiita wasanii wote, kwanza wajijue wanafanya kazi za shetani. Yaani hilo walijue kabisa wanafanya kazi za shetani, wanatakiwa wajitahidi kuacha mara moja ili warudi kwa Allah, ili na wao waonekane ni Waislamu. Kujenga misikiti si kwa hela zao za kiharamu hizo, kujenga si kitu gani, wajenge tu, hawana wanachokipata, sisi tunajua hawana wanachokipata katika dini. Kwa hiyo warudi kwa Allah ili wapate, wajirekebishe maisha yao, waache kutaka sifa kwa watu. Inshallah Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana tabu pale mwanadamu anaporudi kwake, hana tabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema idha raja al-abdu al-asi ila Allah sataha nuru baina samai wal ard wa nada al-munadi ayatuha al-khala hani fulana faqad istala'a ma'a Allah. Mwanadamu anapokosea akiamua kurudi kwa Mola wake kwamba ili kumbe nimelikosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafurahi na ananadi mbinguni kuambia yule bwana sasa amepatana na mimi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu katika imani, sisi ambao au nyinyi ambao mnaishi katika mambo yenu hayo ya ajabu, rudini kwa Allah haraka sana. Maisha yenyewe haya ni madogo, miaka 60 70 watu tunakufa. Itakusaidia nini wewe? Utaenda kupata tabu dahari miaka na miaka, milele kwa milele, kwa sababu ya maisha mafupi ya dunia. Kwa hilo ndio ujumbe wangu kwa Waislamu wote duniani, waishi kwa kufuata amri za Allah, wasitafute sifa katika mitandao. Dhambi zake zitakuwa endelevu sana, sababu maisha haya yanaishi, maneno yanaishi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika majambo yetu inshallah.
Yes, bwana, ni mahojiano salama kabisa na moja kati ya maimamu kutoka kwenye msikiti wa Nuri ambao wanapatikana Mbuyuni Temeke. Mmoja kati ya mashehe ambao amezungumza naye kile ambacho anakifahamu juu ya kauli ambayo amezungumza msanii wa Bongo Flava Harmonize. Kuna mengi ambayo amezungumza, kubwa zaidi usisahau kuacha komenti yako hapo kwa chini kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza na kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekifanya ama amekisema cha kumlinganisha Mungu na mwanamke. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Mpaka wakati mwingine, shukrani sana.